Ni ripoti iliyoletwa na baraza la madaktari. Baraza la madaktari limekaa limechambua dhidi ya watu wanne wanaoshukiwa kusababisha kifo hicho. Wa kwanza Riziki Suleiman Yusuf. Huyu baada ya baraza la madaktari kukaa na kuchambua limegundua amekiuka sheria namba 17(1) na sheria namba 22(1) kifungu cha sheria ya baraza la madaktari 17(1) na 22(1) cha sheria ya madaktari tiba na madaktari ya meno Zanzibar namba 12 ya mwaka 99. Baraza la madaktari limeamua kumchukulia kumripoti polisi. Baraza la madaktari limeamua kumripoti polisi kwa sababu alikuwa hapaswi kupractice, yani kutoa huduma ile kwa wakati ule ambaye alikuwemo katika kusababisha kifo. Kwa hivyo huyu baraza la madaktari limemfikisha polisi ili kwa kutoa hatua za kijinai akaijibu jinai. Lakini pia baraza la madaktari limemfungia asipractice kabisa, na huku linaandaa kumfikisha polisi ili jinai ichukue mkondo wake. Huyo ni Riziki Suleiman Yusuf wa mwanzo. Lakini wa pili Dr. Salamu Rashid Ali, baada ya baraza la madaktari kukaa na kuona kwamba Dr. Salamu Rashid Ali kifungu cha Code of Conduct Regulation 2021 kwa mujibu wa uwezo uliopewa kanuni 17 Medical Council and Dental Practice Regulation License Regulation ya 2019, baraza limeamua kumfutia leseni, yani usajili kwa mwaka mmoja asi practice kwa sababu hakutimiza wajibu wake na kiapo chake cha udaktari. Lakini mtu wa tatu ni Dr. Masudi Omar Hamadi. Baraza la madaktari baada ya kufanya uchambuzi wa kina limeamua huyu limemkuta hana hatia, amefanya wajibu wake, ingawaje mtu Mwenyezi Mungu alichukua kiumbe chake. Kwa hivyo baraza la madaktari limemkuta hana hatia, kwa maana hiyo atakuwa hana hatia. Lakini baraza la madaktari, mtu wa nne, baada ya kufanya uchunguzi wa kina, ambaye ndio alikuwa daktari bingwa kwa siku hiyo, Dr. Nifadhi Isa Kasim, huyu baraza la madaktari limeamua kwa mujibu wa katiba na regulation na sheria nchi hii kumfutia usajili wa udaktari kwa miaka 2, asionekane kabisa katika eni kutibu na kufanya masuala yote katika matibabu ya aina yote kwa muda wa kipindi cha
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.